Msininyoshe kidole, lakini ndio kweli. 76% mpaka 80 hapo ya tabia ya mtoto inatokana na mama au yule atakayekuwa naye kwa muda mrefu. Kwa mtoto anakuwa sawa sawa na vile anavyolelewa. Soma Zaburi 127:3 imezungumza wale wanaoandika, pia Marko sura 10:13 imeandika, na Mithali 24:23 imezungumza habari ya watoto. Mtoto ana thamani, Mungu amemwona ana thamani. Ndio maana hakuna askofu yoyote au rais wa nchi yoyote hakuanza kuwa mtoto. Yale tunayoona kwenye taifa letu au duniani yawe mazuri, inategemea malezi ya watoto. Kama walilelewa vibaya, watoto watatokea magaidi, watatokea wavuta bangi, watatokea watu wenye tabia mbaya. Unapoona watu wana tabia zisizofaa katikati ya jamii, zilitokana na aina ya malezi. Kuna wakati fulani tunazungumza watoto wa mitaani, mitaa haijaizaa watoto, wala hakuna mzazi anaitwa mitaa. Wazazi wapo ambao ni sisi wenyewe, jamii hii tulionayo ndio inayozaa watoto, na hakuna mtoto aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Bahati mbaya tu ni aina ya malezi ya watoto, namna ya kuwalea na kuwatunza katika misingi, ili tupate jamii na taifa lenye hofu ya Mungu. Kwa ningeomba sana wazazi hapa na sehemu nyingine wanaonisikiliza, tuwekeze kwa watoto wetu. Tuwe tuna uhakika tukiwekeza vizuri kwa watoto hawa, tunaenda kuwa na taifa lenye hofu ya Mungu ndani yake. Kama hatutawekeza vizuri kwa watoto, tukawapa malezi mazuri, tukawajenga, tukawafundisha, tukawalinda, tuwe na uhakika tutaenda kuwa na taifa la hovyo sana. Kelele hizi tunazoziona, wapenda rushwa, mafisadi, wanaoharibu, wanaobomoa, wanaovunja, wanaoiba, majambazi na tabia nyingine zozote tunazoziona, makahaba, watu wanaojiuza, madanguro, yanatokana pengine na sisi wenyewe kwa kuto kuwajenga vizuri watoto wakawa na hofu ya Mungu ndani. Ningeomba sana ndugu zangu mnaonisikiliza leo, leo ni sikukuu ya watoto, jitahidini sana kutafakari kuhusu habari ya malezi ya watoto ili tupate jamii ambayo itaenda kuwa na hofu ya Mungu ndani yao. Asante mwalimu, nimemsikiliza amezungumza habari ya watoto, na wakati fulani nimeappoint baadhi ya wazazi. Si vibaya sana, lakini nataka nikwambie kitu leo. Mwalimu anazungumza, ukiwatenga watoto mbali na mafundisho, mbali na wenzake, mtoto atakutana na jamii ambayo haifai, itampandikizia kitu kingine ndani. Walinzi wa watoto ni sisi wenyewe. Tusiwachie tu walimu wana mashuleni kule. Nashukuru serikali wakati fulani imeingilia kati kwamba kusiwe na mabweni ya watoto wadogo, ili angalau kidogo wazazi hawa waanze kuangalia watoto kwa ukaribu. Ziko tabia zinapandikizwa na utandawazi. Tukiwaachia watoto walale mitaani, watapandikizwa mbegu ya mitaani huko. Watoto hawa watatushinda. Lakini tukiwalea katika maadili mema huko, tukawajenga, tukawafundisha, tukawakea nao, tutapata taifa na kanisa lenye hofu ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naombeni sana wazazi, tujifunze hili likae ndani ya maisha yetu na tukaliishi.